Sana niko na Hemedy PhD, Lorenzo Alejandro aka zote za Hemedi, yani basi nakuwa ni ki Espanyol sijui Papi Nation.
Yeah. Ah?
Lakini pia ana project yake mpya, though tumemfahamu Hemedy from Tusker Project Fame to mwanamuziki to huyu mtu sasa hivi ambao umeingia kwenye tamthilia.
Mm.
Hebu niambia kuhusiana na hiyo transition hapo kati.
Mm. Transition yote imekuja kwa sababu ya ukishaingia kwenye ulimwengu wa entertainment, maana yake ni kwamba kama umejaliwa uwezo wa kufanya kitu, unaweza ukafanya chochote kile. Sasa sio kila ambaye anaweza kuimba anaweza kuigiza, na sio kila ambaye anaweza kuigiza anaweza kuimba. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu kwamba mimi nimejaliwa vyote kwa pamoja. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana mimi kuswitch kwenda sehemu moja na kuanzisha safari ya sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni time tu ndo ambayo inakuwa na ugomvi mara nyingi, kwa sababu kuna time inafika. Kwa mfano, nilipaswa kuwa na show ya Valentine Dodoma, lakini nilishindwa kwenda kuifanya kwa sababu ilikuwa tarehe zinaniruhusu mimi kuwepo location na shoot series. Kwa hiyo time ndo imekuwa adui yangu mkubwa, lakini managing kufanya vitu vyote kwa sababu uwezo upo, vyote nafanya.
Kijana mdogo si? Okay.
Yeah.
Tuende kwenye music kwanza. Tunakufahamu kwamba wewe ni mwanamuziki na tumekufahamia hapo, but tumechukua muda mwingi sana kukaa kimya na mpaka sasa hivi umekuja na Lawama.
Yeah.
Huo ukimya ulikuwa wa nini? Ndio hiyo series au?
Yes, kikubwa ni kwamba nilikuwa na handle series mbili kwa wakati mmoja. Kwa muda mwingi sana nilikuwa nautumia kuwepo location, kutengeneza kazi. Kwa hiyo nilipopata free time nikasema nao ni wakati wa mashabiki zangu wanaopenda mziki wangu waweze kuenjoy kile kitu ambacho nimewaandalia. Ndio sababu kubwa ya ku release Lawama.
Okay.
Yeah.
Na do you think ulikuwa uwatendei haki mafans wako wa mziki kwa sababu walikuwa hawaelewi Hemedy kama anafanya series sasa hivi, kwa hiyo yuko kimya, kwa hiyo ilikuwa haikusumbui hiyo?
Ilikuwa inanisumbua sana kwa sababu comments ni nyingi. Raia wanakuja sana DM, wanakuja sana kwenye comment sessions pale. Wanauliza ngoma vipi, video vipi, bwana kimya sana, unajua eh? Bwana shida yako unakaa sana kimya, unatoa ngoma baada ya muda mrefu. Unajua, kwa hiyo yote yale nakuwa nasikiliza na kuishi kuyafanyia kazi. Na target zangu za mwaka 2021 ambazo nilipanga kuzifanya 2020, lakini kutokana na hili janga la huu ugonjwa, kwa hiyo nikawa kidogo nimesita nyuma kwa sababu ya mazingira yenyewe. Nilipanga ku release album, niweze kufanya tour ya kuipromote album yangu kwa maana nchi nzima na nchi jirani, lakini mambo mengi yakawa tofauti kwa sababu ilikuwa huwezi kufanya hivyo kutokana na hali halisi, na hata kama ungefanya kibishi, faida of course ingekuwa ni ndogo kutokana na nature yenyewe. Watu kila mmoja sasa hivi amekuwa mtu wa kujifungia ndani na kuangalia zaidi familia yake na usalama wa afya yake. Kwa hiyo nikasema ngoja tuone 2021 kama hali ita relax. Ndio tuko hapa tunapigana nayo kuona mambo yanaenda vipi, lakini Mungu ni mkubwa, hakuna kinachoshindikana.
No.
So kikubwa tu ni kuwa makini, but soon kazi nyingi zinakuja.
Yeah, okay.
Yeah.
Na sasa hivi unakuta kwamba wanamuziki, baadhi ya wanamuziki wanaingia kwenye series, tamthilia, sio kwenye ulimwengu wa bongo movie.
Yeah.
Hebu niambie, ukiambiwa uchague, okay, which one is better? Bongo Flava ama bongo movie?
Mimi napenda sana music. Sijawahi kupenda kuigiza. Kwa hiyo huwa naumwa kwanza nikiamka asubuhi kujua kwamba naenda kushoot. Yaani kwamba natakiwa kuwasha gari, naenda location au niko kambi, naamshwa bwana saa 3 hii inabidi uwe on set. Huwa napata malaria, tumbo linauma, yani typhoid hapo hapo, yani mix, yani sijawahi kuenjoy. Ila kwa sababu ni kazi kama kazi zingine na zinaingiza kipato, unaamka unaenda kupambana. Sio kila anayeendesha mkokoteni alitamani kuwa hivyo, pengine aliwish kuwa rais, kuwa dokta, lakini vikashindikana akawa kule. Sio kila rubani alitamani kuwa rubani, wengine walitamani kuwa watangazaji, lakini dreams sometimes sio reality. Kwa reality inakupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naifanya tu kama kazi, ila cha kushangaza ni kwamba the way watu wanaipokea, positivity ni kubwa, kwamba Hemedy unajua sana. Afu hebu fikiria situmii nguvu kwa sababu kitu sikipendi.
Afu mimi ndo mwigizaji bora. Ya, mwangalia hapo. What if ningekuwa napenda afu nafanya kwa mapenzi, mimi ningekuwa wapi? Kwa hiyo na wa challenge hao waigizaji wengine, hebu amkeni, niko peke yangu huku juu jamani, mko wapi? Mbona mmelala?
Kwanza kuniambia hamna mwingine juu, uko peke yako.
Kwa sasa hivi niko peke yangu. Fikiria miaka 13 kwenye game, Hemedy yuko pale pale ujue. Unajua lazima ufikirie. Kuna watu wanakuja, unashangaa umsikii tena. Kuna mtu anakuja unashangaa, "Eh, bwana jamaa si alikujaga kujaga hapa." Lakini profile yangu iko pale pale. I don't need to talk much kwa sababu inajielezea. Ila nimechoka kuwa mwenyewe. Embu amkeni tu, twende sawa, ma series ya amke, mabato yawe mengi, unajua eh?
Okay, that's good. Vipi kuhusiana na pacha mwenzako ambaye ni Yusuf Mlela, bado mko kwenye conflict? Because nakumbuka baada ya Steven Kanumba, jamii iliwategemea nyinyi ndo muwe new generation katika sanaa ya Exactly.
Ya uigizaji. Well, sisi tumemanage na tumefanikiwa hilo kwa sababu tuli take over, tuliingia kwenye game kipindi ambacho kuna watu wanafanya vizuri sana. Kwa kitendo cha sisi kupenya na tukakubalika, maana yake tulifanya kazi nzuri. Na mpaka leo tupo tunasongesha gurudumu. Kuhusu mmoja, labda let's say, kuhusu kwanza mmoja kuwa juu mwingine kuwa amepoa, hizo ni hali zinatokea katika maisha, kwa sababu leo wewe uko juu, huwezi jua kesho unaweza ukawa chini.
Conflict.
Kikubwa ni wewe mwenyewe unapigana vipi kukaza ile position yako. Siwezi mzungumzia mtu mwingine, lakini kuhusiana na conflict ya mambo tulishamalizaga kitambo. Sisi tuna focus zaidi kwenye maisha sasa hivi, tumeshakuwa mababa, tuna familia. Tukikaa mitandaoni tunaanza kurushiana maneno, haitotusaidia kupeleka ugali nyumbani, kuna ma school fees, umenielewa bwana? Focus ipo kwamba tunafanya nini kufanya sanaa isonge mbele, au tuna project gani mpya tunapiga ili tutengeneze hela. Kwa hiyo focus iko huko zaidi.
Okay.
Yeah.
Hemedy ni one of the artists ambaye huonekani kwenye functions za wenzako, wasanii wenzako. Relationship yako na wasanii wenzako ipoje? Kwa nini upendi kujimix? Ama pengine kutokezea jambo ya msanii sio rahisi kumwona Hemedy kwamba bwana mimi ndo mvizia Hemedy hapa lazima atakuja. How is that?
Mimi ukichunguza ndio kwanza ndo msanii ambaye nimefanya kazi nyingi sana na wasanii wengi. Alafu Bongo sidhani kama kuna msanii ana movie nyingi kama mimi au ana series nyingi. Mimi nadhani wewe ukitizama karibuni station zote utagundua kuna kazi mimi ya kwangu ipo. Kwa hiyo kwanza watu wengi wanapenda kufanya kazi na mimi. But swala la kujichanganya, that's another case. As long as naweza kukupa taaluma yangu, naweza kukupa kipaji changu tukafanya maendeleo, nadhani hilo ni enough. Kuna swala kama la misiba, napokuwa na nafasi huwa napenda ku show up, lakini sometimes inatokea hauko around. Lakini function kama function sio muhudhuriaji mzuri kweli, nisiwe mwazi, mara chache sana. Na nadhani ni kitu tu ambacho I don't know, sijui nikiweke vipi ili nieleweke, lakini yani huwa sipendi kuwepo sehemu ambayo unategemea mimi nitakuwepo. Yani hiyo ndo formula yangu.
Kwamba nikienda hapa nitamkuta Hemedy.
Yani Hemedy, sasa ujue hutonikuta, yani ndo niko hivyo.